Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adamu Hussein ambaye naendelea kukujuza yanayojiri ulimwenguni. Lakini tutazame athari za mkutano wa G7 ambapo rais wa Marekani Bwana Joe Biden anasema kwamba Washington inafanya kila liwezekanalo kuimarisha uungaji mkono kwa Ukraine ili kukabiliana na uchokozi wa Urusi. Lakini zaidi anatangaza kiasi cha kitita cha dola milioni 375 ambacho kitajumuisha pia na silaha. Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana kuhusu hili. Ikiwa Marekani inapambana kuhakikisha kwamba inalipa deni lake, deni la karibia zaidi ya trilioni 30 ambalo wakati huu vyama vya siasa huko nchini Marekani katika bunge la Congress kila mmoja wakiwa wanakinzana, Rais Joe Biden anatangaza kiasi cha dola milioni 375 ambazo ataipatia Ukraine inaendelea na vita huko na Urusi. Wakati huu Rais Joe Biden wa Marekani anasema nchi yake itafanya kila iwezalo ili kuimarisha ulinzi wa Ukraine wakati ikikabiliana na wanajeshi na majeshi ya Urusi. Wakati huo huo, Zelensky alitoa wito kwa viongozi wa G7 kwenye mpango wake wa amani, ambapo anaamini wakati huu ni wakati sahihi wa mataifa ya Ulaya hasa ya G7 kuhakikisha wanatoa msaada zaidi kwa Ukraine iliyo katika vita. Hata hivyo, katika mkutano na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pembezoni mwa mkutano wa kundi la nchi saba kwa maana G7 huko Japan, Biden amesema kifurushi cha msaada cha dola milioni 375 kitajumuisha risasi, mizinga na magari ya kivita ili kuimarisha juhudi za Ukraine za kupigana dhidi ya uvamizi wa Urusi. Aidha, Bwana Biden amesema ataipatia Ukraine silaha aina ya ndege za F-16, ndege ambazo hapo awali Marekani ilisema haiwezi kazitoa, lakini wakati huu Rais Joe Biden anasema kwamba tutahakikisha tunaipatia Ukraine kiasi cha dola milioni 375 pamoja na ndege za F-16. Hata hivyo, awali ilielezwa kwamba Marekani ilikuwa pia inatakiwa kutoa watu wa kuwafunza namna ya kuendesha ndege hizo za F-16 watu wa Ukraine, lakini imeeleza kwamba ipo tayari kufanya hivyo pia. Kadhalika, baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema kwamba huenda Marekani isitoe mafunzo hayo isipokuwa marubani wake wakatumika kuziendesha ndege hizo katika kufanya mashambulizi dhidi ya Urusi. Marekani inaendelea kusaidia Ukraine kujibu, kupona na kujenga upya, na pia tunaunga mkono harakati zake za amani za haki, kipengele kimoja tu cha uhuru wa Ukraine na uadilifu wa eneo, Biden alisema. Lazima lisiwe la kujadiliwa, ni lazima tu kutokea, anaendelea kusema Bwana Joe Biden. Wizara ya mambo ya nje ilibainisha kuwa tangazo hilo la Jumapili litakuwa ni tukio la 38 la kukatwa kwa vifaa vya Ukraine kutoka kwa ufadhili ulioidhinishwa na bunge la Congress tangu Urusi ilipoivamia Ukraine kwa mara ya kwanza zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Kifurushi hicho ni pamoja na risasi, pamoja na silaha za kukinga vifaru, magari, matibabu ya kivita, malori na matrela ya kusafirisha vifaa vizito na vifaa vingine, lakini pia ndege hizo za F-16. Hii ni kwa mujibu wa idara ya jimbo huko nchini Marekani. Urusi inaweza kumaliza vita vyake leo. Hadi Urusi itakapofanya hivyo, Marekani na washirika wetu na washirika wengine watasimama pamoja na Ukraine kwa muda wote itachukua, Waziri wa mambo ya nje Antony Blinken alisema katika taarifa yake. Aidha, amesema kwamba wakati huu kifurushi hiki huenda kikasaidia ulinzi wa Ukraine na kuwafurusha moja kwa moja wanajeshi wa Urusi. Zelensky alisafiri hadi Hiroshima weekend iliyopita ambapo Biden na viongozi wengine wa ulimwengu walikusanyika kwa ajili ya mkutano wa G7. Mbali na tangazo la msaada wa ziada, Biden aliwaambia viongozi wiki iliyopita kwamba Marekani ingeunga mkono juhudi za pamoja za kuwafunza marubani wa Ukraine kuhusu ndege za kivita za F-16, ambapo pia Marekani natumai mafunzo hayo yanaweza kuanza katika wiki ijayo. Aidha, afisa mkuu wa utawala alisema Marekani itahitaji miezi kadhaa kukamilisha ili hili lifanyike na itatokea nje ya Ukraine katika maeneo ya Ulaya.
Biden katika mkutano na waandishi wa habari hapo Jumapili amesema ana uhakikisho wa kwamba kutokana na Zelensky anahitaji kutumia ndege za kivita za F-16 ambazo pia zina uwezo wa kuvuka katika mpaka wa Urusi. Anasema haitakuwa hivyo kwa maana ndege zao hazitoweza kurushwa nje ya Ukraine, kwa maana kuyashambulia majeshi ya Urusi yaliyopo ndani ya Ukraine. Rais wa Marekani amesema Washington ilikuwa inafanya kazi kila iwezalo kuimarisha uungaji wake mkono kwa Ukraine kupambana na kile kinachofanywa na Urusi. Rais Joe Biden ametangaza kifurushi hicho kwa ajili ya Ukraine, akisisitiza kwamba Washington ni moja kati ya nchi ambazo zipo tayari kufa na kupona kwa ajili ya Ukraine. Bwana Biden amesema tuna mgongo na Ukraine na hatuendi popote. Tunahitaji kuisaidia Ukraine, tunahitaji kuwaondosha wanajeshi wa Urusi wanaoendelea kuwaumiza raia wasiokuwa na hatia. Hata hivyo, Ujerumani nayo imetoa ahadi mpya kwamba itatoa silaha, lakini pia Ufaransa na Uingereza. Haya ni baadhi ya matukio mengine mashuhuri kuhusu vita vya Urusi nchini Ukraine. Hata hivyo, kwa upande wake Olaf Scholz anasema Ukraine haitoweza kujiunga na NATO ingawa wao wataendelea kuipa msaada wakati huu wakipambana na Urusi. Hata hivyo, kansela huyo Ujerumani Olaf Scholz amesema kuwa Ukraine hivi sasa haikidhi masharti ya kujiunga na NATO, ambapo katika mahojiano na gazeti la kila siku la Ujerumani la Welt kando ya mkutano huo wa G7 mjini Hiroshima, Scholz amesema kuwa vigezo vya kujiunga na NATO ni pamoja na msururu wa masharti ambayo Ukraine haiwezi kutimiza kwa sasa. Kila mtu anaweza kuona kwamba hii haitokei katika siku zijazo. Aliongeza kuwa muungano huo pia utalazimika kujadili dhamana ya usalama katika siku zijazo baada ya kumalizika kwa vita. Majadiliano kama haya yangeangalia ni kwa kiasi gani muungano huo ungeipatia Ukraine silaha katika siku zijazo, aliongeza. Baada ya vita, Ukraine itakuwa na vifaa vya silaha za magharibi, Scholz alisema. Zelensky amewataka viongozi hao wa G7 kuunga mkono fomula ya amani ambayo rais huyo alihutubia viongozi wa G7 huko Hiroshima, akitoa wito wa mfumo wa amani kumaliza vita vya nchi hiyo na Urusi. Tumeunganishwa na kanuni moja zaidi, busara inatakiwa kuhakikishiwa Ukraine, alisema katika hotuba yake. Aidha, kuhusiana na mfumo wa amani wa Kiukraine ni kielelezo cha wazi cha busara. Ninakushukuru kwa kuunga mkono mfumo wetu. Zelensky kisha alifanya kikao tofauti na viongozi kutoka India, Brazil, Vietnam na Indonesia kujaribu kupata uungwaji mkono kutoka kwa mataifa hayo yasiyo ya magharibi ambayo mengi yao hayakuegemea upande wowote kutokana na uhusiano wa karibu na Urusi. Siku ya Jumamosi alifanya mazungumzo ya moja kwa moja na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi. Kando ya mazungumzo hayo, Zelensky wa Ukraine alijitokeza kwenye mshangao katika mkutano wa G7. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu, lakini kubwa ni Ukraine kuhakikishiwa kupewa silaha zaidi, hasa ndege za kivita za F-16 kutoka nchini Marekani na kadhalika, kupewa mafunzo ya matumizi ya silaha hizo. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.